Machache katika mfumo wetu wa Club Young Africans ambao tunaenda nao sasa. Wanachama ndio sehemu ya kwanza na muhimu kuliko kitu chochote katika klabu yetu. Na tumefungua hilo dirisha kupitia process inayoitwa fan engagement, utaratibu wa kuwahusisha wanachama, mashabiki na wapenzi na klabu yao. Na mfumo huo tumeuandalia idara maalum ambayo inasimamiwa na Haji Mfikirwa kama mkurugenzi wa matawi na wanachama, na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Klabu ya Young Africans ndio klabu yenye wanachama wengi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Imeweza kukusanya wanachama hai ambao wamejisajili na kulipa ada zao, waliofika sasa idadi ya watu 60,000. Tuwapige makofi. Idadi hii ya wanachama haijawahi kufikiwa na klabu yoyote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hivyo zoezi hili ni endelevu na tunalifungulia milango. Tumeanza mwaka jana na ninavyowaambia hivi sasa tunawekeza katika njia kubwa ya kufanikiwa zaidi ya hapa tulipofika. Na tutakapoanza, tumeanza utaratibu mpya ambao utaanza hivi karibuni wa kujisajili. Sasa tulikuwa tumeanza katika mfumo wa mwaka Januari to December, lakini katika hii transformation yetu ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya usajili wa wanachama itakwenda katika mfumo wa misimu, kwa maana ya season, football seasons. Kwa hiyo mwaka huu ambao ni wa kimpira 22-23 utakapokwisha, tutakapoanza 23-24 tutakuwa sasa tayari tumeanza kutengeneza wanachama kwa kupitia mfumo wa football seasons. Kwa hiyo mjiandae kupata usajili mpya tutakapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 2023. Usajili wa tawi hili ambao liko hapa Lubumbashi umepita katika taratibu zote kupitia mkurugenzi wa matawi. Usajili wa tawi hili ukafanyika. Baada ya hapo wanachama wakajisajili kwa kulipa ada zao na kujaza taarifa zao, tumezipokea na baada ya hapo tukazichakata hizo taarifa zikaingia kwenye mfumo wetu kwa maana ya database, na baada ya hapo tumeweza kuprint kadi za wanachama na leo tutazikabidhi hapa kadi za wanachama wa Lubumbashi.